Ndugu wananchi, tarehe 7 mwezi wa 7 2022 Wizara ya Afya ilipokea taarifa kutoka kwa mganga mkuu mkoa wa Lindi ikitutaarifu kuwa katika halmashauri ya Ruangwa kumekuwepo na ugonjwa usio wa kawaida katika kituo cha afya cha Mbenyekera, ambapo ndani ya siku tatu, yani kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7, walikuwa wamepokea wagonjwa wawili katika kituo hicho wakiwa na dalili za homa, kuvuja damu hususan puani, kichwa kuuma na mwili kuchoka. Baada ya kupata taarifa hiyo, Wizara ya Afya iliunda timu ya wataalamu kutoka katika idara ya magonjwa ya dharura na majanga, idara ya kinga, kitengo cha epidemiolojia, mkemia mkuu wa serikali, lakini tukaongeza baadaye timu ya watafiti kutoka taasisi yetu ya utafiti ya NIMR, Chuo Kikuu cha Sayansi ya Tiba Muhimbili na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Timu hii imeungana na timu ya afya mkoa wa Lindi, lakini na timu ya afya ya halmashauri ya Ruangwa. Hadi kufikia tarehe 12 Julai tulikuwa na jumla ya wagonjwa 13 ambao kati yao watatu walikuwa wamefariki. Wagonjwa wawili walikuwa wametengwa katika kituo cha afya cha Mbenyekera, wamepona na kuruhusiwa kurudi majumbani mwao. Wagonjwa wengine watano wamejitenga katika makazi yao kwa muda katika kitongoji cha Naungo, kata ya Nanjirinji, wilayani Kilwa. Mgonjwa mmoja haya amepona na anaendelea na shughuli zake za kawaida katika kijiji cha Mbenyekera. Vile vile watu waliotangamana, yani tunaita contact, na wagonjwa hao wamekuwa wakifuatiliwa afya zao kila siku, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi sasa hakuna aliyeonyesha dalili zozote zinazofanana na za ugonjwa hao ambao tumewasema. Kwa hiyo timu iko site inaendelea kufanya ufuatiliaji.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.